Wakati huu Wakenya wengi wanaendelea na shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya, katibu wa usalama wa ndani Dr. Raymond Omollo ameomba Wakenya kuendelea kudumisha amani, akisema kwa upande wa serikali wanashirikiana na viongozi mashinani wakiwemo machifu kuimarisha usalama.
Tumeimarisha mambo ya usalama na nataka niwapongeze, nipongeze chief na viongozi wa vijiji kwa kushirikiana ili tukue na usalama ya maana. Na kwa sababu tuko kwa sherehe za Krismasi na likizo tukielekea mwaka mpya, ningewahimiza tuzidi kuthibitisha hiyo mambo ya usalama.
Aidha, katika hafla hii ya kusherehekea sikukuu ya Krismasi na maafisa wa polisi kutoka kituo cha Lungalunga kaunti ya Nairobi, mbunge wa Makadara George Aladwa ameonekana kumjibu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya majibizano hapo jana kutokana na madai ya kuwa serikali imeidhinisha uuzwaji wa pombe haramu mlimani.
PS si mwanasiasa, PS si mwanasiasa, PS ni afisa wa serikali na lazima afisa wa serikali achungwe na tumdefend. Sisi bwana PS, wewe uliteuliwa na rais wetu William Ruto, na ulipoteuliwa uliteuliwa kwa sababu ya qualifications zako. Wewe kufanya siasa kama mimi, nilienda kwa returning officer akanithibitisha ndio nisi. Kwa hivyo watu wawachane na PS. Kama ulishafutwa kazi, enda nyumbani, wacha kusumbua watu. Wewe kama una issue na PS, peleka vile Joel amesema kwa police station.
Juzi tumesikia mtu huko anaongea matope, anasema ati PS amekubali pombe ikunywe ile ya kuua watu. Hiyo ni ukweli?
Viongozi hao pia wamesema kuwa wanaiunga serikali ya Rais Ruto 100%, kwani inaendelea kuwanufaisha vijana na ajira na pia maendeleo, wakisema kuwa ikiwa kuna yeyote yule ana madai tatanishi na serikali, basi ana ruhusa ya kuripoti katika vituo vya usalama.
Serikali ya Rais William Ruto tunaiunga mkono 100%, 100 kwa 100, na vijana wataongezewa kazi na wamama watapata matibabu, si ndivyo? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, PS aheshimiwe, Interior Ministry iheshimiwe. Wewe kama una report, ingia kwa OCS atakusaidia. Mambo ya ulevi, hiyo mambo ya kusema sijui kuna pombe haramu, wewe leta ushahidi, watu washikwe kama kuna pombe haramu.
Sisi tuna support broad based government ya national government ya William Ruto kwa mikono, tuone watu wa Makadara. Nataka PS aone hapa ni broad based. MP hapa ni ODM na ODM kwa broad based government.
Kufikia sasa hivi mrengo wa ODM unaonekana kwa kiasi kikubwa kutetea uongozi wa Rais Ruto tangia ushirikiano wao baada ya maandamano ya Gen Z. Fredrick Wambua, Undugu TV.